Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimeweza kupata nafasi ya kukutana na DJ maarufu. Ukienda kwenye makumbi ya starehe yale ambayo ukifika Element, ukienda hapa Lavent, ukienda yani yupo na pia ni DJ wa Clouds FM. Lakini watu wengi wanapenda kutokana na midundo yake, jinsi anavyopangilia miziki yake, na mimi nikaona sio mbaya kabisa basi kumtafuta na kuweza kuzungumza naye, kuweza kupata historia yake na vitu. Lakini kitu kimoja ambacho pia napo kimenisukuma ni kwa sababu ametoboa pua. Mara chache sana kuona wanaume wametoboa pua, basi ataenda kutuelezea ni kwa nini amefanya hivyo na vitu vingine vingi. Habari vipi?
Safi kabisa, mimi niko poa kama unavyoona, niko fresh kama unavyokuona nilivyochangamka ya pia ni siku nzuri Jumatatu ya leo, safi kabisa. Sasa nafikiri ningeanza nijieleze story yangu ya maisha light, watu wengi wazidi kunijua mimi ni nani mpaka nimefikia hapa na kwa nini mpaka nimetoboa pua light. Ya mimi kwa jina naitwa Joseph Simon Misa, ndio jina ambalo nimeweza kulipata kutoka kwa mamangu. Why mamangu, sijamtaja babangu, nitawaelezea ya. So hilo ndio jina ambalo nilipata kutoka kwa mamangu. Nimezaliwa wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, kijiji cha Munze. Elimu yangu mimi ni darasa la 7. Na darasa la 7 sikuweza kuendelea na elimu ya sekondari kwa sababu nilifeli. Ya sikuweza kusoma. Na kwa nini nilifeli? Inaweza kuwa ni sababu nilivyofikisha miaka 9 tu elimu ya darasa la 3 sikuweza kuendelea nayo. Mamangu aliugua ugonjwa ambao ulimweka ndani mwaka mzima, na so aliparalyze na ikafika sehemu akawa hajiwezi hata kunyenyuka kitandani. So ilibidi mimi tuko tu watoto wawili kwetu, mimi na mama yangu. Ilifika time hata ndugu pia alitukimbia. So ilibidi nibaki mimi na mama yangu. Na dada yangu nimruhusu aende shule, mimi nikaa kama baba wa familia, kama kumhudumia, kumuosha, kumbeba, kufanya kila kitu. So hiyo kitu ilisababisha nishindwe kusoma. Maisha yalikuwa magumu, ikabidi mimi niache kabisa na mambo ya shule kwanza wakati huo, nifanye kazi kama kuuza maji kijijini, kusaidia watu, kuuza karanga. Nimeanza kuuza karanga na miaka 9 za kukaanga. So baada ya hapo niliweza kupambana hivyo, mama yangu akapona, elimu nikarudi kusoma, lakini nilisoma kwa shida, ndio zatwa nilifeli. Nilipofeli nikakaa nyumbani mwaka 2010, nikaa niko nyumbani, nikamuuza mkaa pale kijijini kwetu, watu wengi wanafahamu. Pia nilikuwa msaidizi wa wapishi, mama ntilie. Story yangu ni kama movie. Kwa hiyo niliamua kuja Dar, lakini safari yangu ya Dar ilikuwa ngumu sana. Nilitumia siku 3. Dar, kati ya watu wanatumia siku moja amefika, mimi nilitumia siku 3. Yaani hapo katikati kulikuwa na mambo mengi, nilitembea kwa miguu. Kwa sababu mimi nimekuja sina nauli, nimeshushwa kwenye mabasi na nini mpaka nafika hapa.
Ulishushwa wapi?
Nakumbuka trip ya kwanza tu nilipopanda basi nilishushwa pale Igunga. Igunga nilishushwa kwenye basi sina nauli, alafu nilikuwa nimekaa chini ya seat, unajua ya kuna mtu akaniona pale chini ya seat kidogo, ikaleta taharuki mle ndani, na ukiangalia nilikuwa na umri mdogo, ukiniona mimi ni mwembamba, alafu nilikuwa mfupi. Kwa watu wengi wanaona, huyu ni mtoto, wana viburi, wanakimbia wazazi wao, hawataki kusoma, kwa nini usisome? Na wamama tu nyie wamama najua mnakuaga na imani na huruma, ukiangalia mtoto jamani mdogo anaenda wapi? Unaenda utaenda kuwa chokola nini na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa shida. Alafu sasa mimi kujieleza nilikuwa siwezi, nilikuwa mdogo na maisha nyumbani magumu, so watu walikuwa wakinihoji vile naanza kulia. Naanza kulia nikikumbuka mazingira ambayo nimeacha nyumbani, alafu watu hivi naanza kutoa machozi nalia. So watu wakawa wanachukulia labda udogo tu ana kiburi, unaona, ila tunamuuliza ongee. Kweli kaso basi likafika Singida, ndio wakadecide watanishusha Singida. Ya walinishusha Singida kwa mara ya kwanza. Ya nakumbuka hicho ya Singida. Nikashushwa pale, nililala Singida siku ya kwanza. Siku ya pili nikaingia kwenye basi hivyo hivyo sina nauli, nikashushwa Dodoma. Siku ya tatu niliweza kutoboa nikaingia Dar.
Na ulipofika Dar uliweza kupata sehemu ya kufikia au?
Nilipofika Dar, mimi nimeingia Dar simjui mtu, sina rafiki, sina ndugu, kwa tu freelancer tu hivyo. Yani nimekuja Dar kwamba naenda kutafuta maisha.
Kwa hiyo ulilala Ubungo
Lala Ubungo kwa muda mrefu tu.
muda wa mwezi mmoja, miezi miwili au mwaka?
Nilikaa kwa muda kama Yaani mimi kulala nje jumla nimekaa nimelala kama kwa mara ya kwanza tunaweza kukaribia hata miaka miwili, lakini nimelala nje kwa mazingira tofauti kidogo.
Kwa umelala nje zaidi ya kwa miaka miwili, lakini sehemu tofauti, Ubungo labda saa nyingine utalala Kariakoo, wapi?
Yeah. Kitu kabisa ambacho kilikuja kikasababisha mimi kuanza kupenda mziki. Mimi nilikuwa nalala ndani ya ile yani mimi mchana nasimamia wale watu na naangalia watu, ikifika usiku mimi nilikuwa mlinzi wa ile sehemu, nalala ndani. Kwa wakati nalala ndani, ile sehemu ilikuwa ina mbu sana. Yaani nikizungumza mbu, inabidi unielewe kuna mbu sana. Kwa hiyo ulalaji wangu ulikuwa ni wa shida kupita maelezo. Na unajua huwa nasema kila siku Mwenyezi Mungu anakupitisha sehemu zingine kwa sababu zake binafsi. Na watu wengi wanafeli maisha kwa sababu wa appreciate moment ambazo wanakutana nazo. Ya usipo appreciate hata kwa kitu kidogo unachokipata, huwezi ku appreciate kikubwa ukipewa pia, kwa sababu unakuwa huriziki. So mimi ile kitu kwa hii nasema hivyo kwa sababu wakati nakaa pale ile sehemu nazungumza na ilikuwa ina mbu sana, na nilipitia mateso makubwa sana kwa sababu moja, ile library nyuma yake kulikuwa kuna makaburi. Najua kwenye makaburi kuna majani mengi sana sana. Yaani library ukuta wa nyuma makaburi yapo. Kwa Biti Musa pale wanafahamu wenyewe, pale kwa nyuma kuna makaburi pale. Kwa kuwa kuna mbu sana, na mle ndani nilikuwa nalala mle ndani ya library kulikuwa hakuna net. Na ule bosi kwa sababu alikuwa hataki iwe kama ghetto. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepewa kitenge tu cha waxi ndio nilikuwa najifunika. Alafu kulikuwa kuna zulia tu, lile zulia mchana ndio watu wanakaa mle, ikifika usiku jioni mimi nalifagia na lala. Kwa hiyo unajua umejifunika kitenge, ukijigeuza kushoto kulia tu kimehama, mbu anakushambulia. Kwa hiyo mimi sasa nikawa naamka usiku. Kiamka usiku nawasha bafeni, sina cha kufanya usiku na utatoka utaenda wapi? Kwa hiyo mimi sasa nikadecide, nikawa nawasha ile kompyuta. Nikiwasha ile kompyuta, lengo la kuwasha ile kompyuta labda nijaribu tu kujaribu kujifunza kutumia, kwa sababu mchana sikuwa namuona yule jamaa alikuwepo pale anachokifanya. Kwa hiyo nikawa naona the way anavyofanya. Mimi nikaanza kujifunza ile kompyuta mle ndani usiku. Sina, napoteza muda, naangalia movie, nasikiza muziki. Kwa hiyo nikaanza kujifunza, nikawa naangalia pia kesho. Sasa wakati nalala ule usiku mle ndani, sasa ndio safari yangu nafikiri sasa DJ, na nafikiri ndio ilikuwa chachu ya mimi kuja kuwa DJ sasa. Kwa hiyo usiku, mchana ule jamaa pia alikuwa DJ wa Kigodoro. Kwa hiyo mchana alikuwa anafanya fanya mambo yake namuona. Alafu pia nilikuwa nabani nyimbo zamani kwenye memory card, flash, CD. Kwa hiyo mimi ikifika usiku nilikuwa nikikaa mle ndani naanza kukopi. Labda alikuwa anaweka nyimbo kwenye CD, kwa na mimi naanza kujifunza. Na naanza kujaribu kuweka CD, najifunza, nachukua CD empty nafanya kama yeye hivyo. Nikajua jinsi gani ya kutumia kompyuta kuweka nyimbo, kutoa nyimbo hii, kuingiza nyimbo hii, kufanya hichi, kuanza ku DJ mdogo mdogo. Pia ile kitu pia nilijifunza tu. By the way, zile CD nilikuwa natengeneza vile mchana mtu nikimsindikiza nyumbani kwake, nijua anakaa wapi ile CD, pia natengeneza biashara pale pale. Bana mimi na CD ya movie, ya nyimbo hapa, bana nipe 500 au buku, mtu anakwambia mimi na 300, 400, nachukua yoyote tu ile.
Baada ya kufika yani uliwezaje ukaenda chuo ukaweza kupata uelewa wa mambo yanayohitajika kwenye mambo ya DJ na baadaye kuja hata mpaka kwenye vituo mbalimbali kama hivi?
Ya ambacho kili baada ya pale, so kuna chuo nilikitafuta, kuna mwalimu wangu mmoja alinifundisha anaitwa DJ PQ. Big shout out kwa huyu jamaa, I say big big shout out kwa PQ, kwa sababu nilivyoenda pale kwake kuna vitu pia niliweza kuvipata. Yeah, so lakini sikusoma kwa muda mrefu. Nilisoma tu mwezi mmoja. Ada ilikuwa ni kama 150,000 kwa mwezi. Kipato changu ilikuwa hakiwezi kukidhi. Nililipa ada tu, tena nilimuomba kwa 100,000 zeni akakubali kweli. Mwenyezi Mungu ambariki sana jamaa.
Unajua hata mimi nilivyokuona umetoboa pua nikasema.
Unajua sometimes natembea na hii passport, ndio nimekuwa na ID yangu hii. Nishakutana na changamoto, mimi nishakamatwa na nakutana na polisi akamwambia wewe sio Mtanzania, tuonyeshe vitambulisho vyako na nini na nini, yeah. So huwa napitia changamoto hizo. So yeah, unajua kwenye maisha unajitengeneza wewe ulivyo. Hii ni business. Ili win lazima uwe smart, ufikirie out the box. Unaweza kuwin. Kama sio smart hauwezi kuwin. Yaani kama unafikiria hapa. So mimi nimejitengenezea mazingira ya biashara yangu kuwa rahisi. Unaweza mtu akashangaa why nimetoboa pua. Unajua kwa mtoto wa kiume kutoboa pua.
Sasa kwa nini umetoboa? Maana mtoto wa kiume jua ni mara chache sana kuona ametoboa pua.
Yeah, unajua ni kazi, lakini for me hata nikikumbuka tu zamani kwaga nikiona mtu ametoboa hata masikio tunasema huyu vipi huyu, unajua. Leo sijaja na eleni, na kuaga navaa eleni every time niko na eleni, lakini haraka haraka interview nimesahau. Yeah, sahau kuvaa eleni, lakini nakuaga every time na eleni. Yaani mtu kunikuta sina eleni kitu kingine kabisa. Hivyo sasa nimetoboa pua, navaa eleni, navaa hichi kidude hapa. Ni business. Nimetoboa kwanza, mimi napenda fashion. Na napenda kuonekana tofauti ili biashara yangu pia iwe rahisi kuitangaza. Yeah, huo mjui DJ Jozi yukoje? Yule labda wa Element au wa Clouds. Kuna DJ mmoja bwana ametoboa pua. Ah, yule ametoboa pua, ndio huyo sasa hivyo kama hivyo. Kwa hiyo ni moja tu ya biashara yangu kuirahisisha. Nilikuwa naweka blonde. Kila mtu anafanya vitu vingi, lakini kina Tupac Shakur ashatoboa pia. By the way, historia yangu ya maisha na historia ya Tupac vinaweza kuwa na tofauti ndogo, lakini namkubali Tupac. Nimeanza kumjua Tupac, nikaanza kufuatilia the way alivyo hustle, alivyokuwa anapambana.
Mnaenda kufanana kidogo.
Yeah, mimi kitu ambacho mimi nilikuwa na hustle na mamangu mimi alikuwa ni muuza GONGO kijijini. Mimi nilikuwa namsaidia, mimi nimepika GONGO sana kwa watu ambao najua ni sio biashara nzuri kwa Kitanzania, lakini ipo watu wanafanya na imenikuza mimi. Siwezi kusema uongo nikadanganya watu, nimepitia maisha haya. So mimi nilikuwa namsaidia mamangu usiku, tunachota maji, tunapika, nafanya hivi, namsaidia mamangu, tunaenda. Mimi na umri wa miaka 10, naenda mamangu kwenye hizi ngoma za jadi kijijini, namsaidia mimi kusave wale wateja. Yeah, so yeah, mamangu nimehustle sana. So when na every day when I wake up, napenda kusikiza nyimbo mbili, Hey Mama ya Kanye West, napenda kusikiza Dear Mama ya Tupac Shakur. So ukiangalia maisha yangu, kuniangalia hata move zangu ninavyoenda, unaweza kuona kuna Kanye West ndani. Ukiangalia the way Tupac alivyokuwa anafanya, na mimi nataka kuwa Tupac hata wa Tanzania. So nampenda Tupac, that's why nikaamua kufanya hivi. So iwe nanikumbusha, yani mtu akiniuliza why umetoboa pua, ni kama mtu ananiuliza mama yako yuko wapi au anafanya nini. So yani mtu hii ni kwa sababu ya mama yangu. So this is my mom. So every day na hii haitapotea. Nitamkumbuka mama yangu mimi mpaka naondoka duniani. So hii ni mama yangu. Akiniambia ni siiti Pini, naita Veronica. Yeah, so hii ni Veronica kwangu mimi. So huyu ni mamangu hata hajatoboa pua na hajui kama nimetoboa pua. Yeah.
Asante sana DJ Joozey.
Asante pia, nashukuru sana kwa nafasi mlionipa siku ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana pia, na tafurahi kuona mkifungulia pia dunia vijana wengine. Nafikiri baada ya interview watu wengi wameenda watanifahamu na wataenda kujua maisha yangu, na pia watu wengi sana wataenda kujua mimi ni nani, right? So hii ni media kubwa sana sana. Mimi katika maisha yangu wana wish siku moja hata nipate interview. Nafikiri leo nikitoka hapa, yo, naenda kufanya sherehe nyumbani. Karibuni sana, naenda kufanya party kubwa sana.
Asante.
Yeah. Asante sana, mkafungulie pia dunia vijana wengine wazidi kufika mbali. Shukrani sana.
Shukrani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.